Ni kliniki ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutatua changamoto za walimu hapa nchini. Kliniki hii kwa wakati huu imewafikia walimu wa mkoa wa Simiyu. Mamia ya walimu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Simiyu wamefika hapa wakiwa na changamoto zao katika kliniki hii ambayo imeweza kuratibiwa na taasisi mbalimbali za serikali kikiwemo Chama cha Walimu Tanzania. Katika ufunguzi wa kliniki hii, makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania anaeleza kuwa changamoto nyingi za walimu zinasababishwa na watumishi katika halmashauri.
Watumishi waliopewa dhamana ya kutusaidia walimu kutatua kero zetu na changamoto na kuhakikisha maslahi yetu walimu yanakwenda vizuri, baadhi yao kwenye halmashauri zetu wanatukosea, hawatekelezi wajibu waliopewa kutekeleza. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, ameshaelekeza, makatibu wakuu wanaelekeza, lakini baadhi ya mambo ambayo watumishi hawa wanaelekezwa hawayafanyii kazi kwa wakati na visingizio vingi sana. Hili si jambo sahihi. Kwanza wasituchonganishe, hatuko tayari sisi kugombana na Daktari Samia Suluhu Hassan, hatuko tayari, wala na serikali yake hii ambayo inatufikisha hapa walimu, hatuko tayari kugombana naye. Tuna ugomvi na mtumishi mmoja mmoja katika halmashauri ambaye amepewa dhamana na wajibu wa kututendea yale yanayopaswa kutendewa, halafu hatendi. Tunataka kushughulika na hao. Tutaanza kutafuta kwenye sheria huko. Hivi ukipewa mamlaka ya serikali, tunaishtaki serikali au tunaweza kukushtaki wewe as an individual? Tukikapata hapo kwa kipengele tukasimamia kwa.
Hapa katika hotuba ambayo alikuwa anazungumza kiongozi wenu, amesema kuna baadhi ya watumishi wanakwamisha walimu, na mimi nakiri ni kweli wapo. Kuna watu wakishapewa dhamana wanageuka kuwa miungu watu. Wapo baadhi ya maafisa utumishi ambao hawatendi haki, na kikao kilichopita kuna mambo tuliyazungumza hapa, na nashukuru mkurugenzi wa mji alichukua hatua hapa. Wapo madio ambao pia ni changamoto katika maeneo ya kazi, kwamba wameshasahau wao walikuwa walimu, sasa wamepanda kidogo, tayari wamekuwa mwiba kwa wenzao. Hili nalo lipo. Ninachotaka kuwatia moyo walimu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapendeni sana, na sisi alitupa maelekezo mahususi kwamba tusikubali kuona mwalimu anaonewa katika eneo la kazi. Kuna changamoto, wenye dhamana ya elimu waweze kushughulika na hayo mambo, na ndio maana nimerejea kikao kilichopita, kuna watu tuliwachukulia hatua katika kikao ambacho tulikuwa nacho. Nia yangu moja, napenda mshikamane katika mkoa wetu.
Tunashukuru sana kwa ujio wa hii kliniki ya Mama Samia. Kwa namna ya pekee kabisa tumefurahishwa sana kwa ujio huu, kwa sababu tumepata fursa na wakati wa kusikilizwa kwa changamoto zetu, hasa kwenye masuala ya utumishi kama mapunjo ya mishahara yetu, madaraja, increment za walimu kusikilizwa, na tuna imani kwamba zitafanyiwa kazi, na ndio furaha yetu kwa mwaka huu.
Hii huduma ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea kuja kusikiliza kero zetu sisi walimu. Maana tulikuwa tukitembea umbali kutoka mashuleni kwetu kuelekea wilayani, wengine walikuwa wanaenda mpaka Dodoma kufuatilia kero zao. Lakini leo tumepata faraja sana Mheshimiwa Rais kuweza kuja kutuletea hii huduma ambapo tunaamini kabisa tutahudumiwa. Maana wengine tunadai mishahara, wengine tunadai madaraja.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana.
Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.